Kuanzia mimi na wote ambao tunamfuatilia mtu huyu, tunajua mabaya yoyote yakimpata, wahusika wa kwanza wa kuwabana ni ninyi, ndio wahusika wa kwanza, kwa sababu mmekaa kimya, mmesikia mtu wenu mliyemteua, mmemweka kwenye hiyo nafasi, mmesikia ametimiza mabaya kwa mtu asiye na hatia, mmekaa kimya. Hatujasikia ametumbuliwa hadharani. Tushasema Biblia hii, anayetenda mabaya anakemewa mbele ya wote, ili na wengine waogope. Ndio maana enzi za Magufuli watu walikuwa wanatumbuliwa waziwazi, watu walikuwa wanafukuzwa kazi waziwazi, waliokuwa ni wafanyakazi hewa wanaondolewa waziwazi, takwimu zinatangazwa. Kwa nini? Ili na wengine waogope kutenda mabaya. Ndio kusudio la kuwafukuza wengine hadharani. Haleluya, mtu wa Mungu, ni wakati mwingine na saa nyingine Mungu amenipa neema nije niseme nawe kwa lugha nyingine. Mtoto wangu leo nasema mamlaka zinazohusika na uteuzi wa watu wenye nafasi mbalimbali na kuwawajibisha maeneo ambayo inakuwa wamekosea kwa namna moja au nyingine, zinaposikia taarifa kama hizi za mtu kuambiwa na makosa fulani na zenyewe kukaa kimya, yani haziongei chochote, hazionyeshi huyo mtu kama kweli ana makosa au hana, hazitafuti ushahidi, hazitafuti kumwondoa kwenye nafasi hiyo, hazimpi adhabu. Ni lugha au ishara kwamba zilimtuma au walikuwa wanakula sahani moja au wanaelewana, wanajuana, ni mipango walipanga wote. Niseme tu jambo kwamba mimi ninachojua ni kwamba ukiwa mtu kama rais umechaguliwa na raia wa nchi hiyo, raia wamekupa dhamana usimame hapo kama mtu unayeweza ukafanya maamuzi kwa manufaa yao raia, lakini pia kwa manufaa ya nchi, kwa sababu tunapozungumza nchi, nchi sio udongo, nchi ni watu. Watu tukisema Tanzania, Tanzania tukiondoa watu unakuwa ni udongo, unakuwa ni udongo, hata kama ni udongo wenye madini, wenye wanyama, lakini mwisho yote unakuwa ni udongo ambao ni pori. Kwa hiyo ukishaona kuna nyumba zimejengwa, kuna biashara zinafanywa, hao ni watu. Sasa unavyokuwa kama ni rais, unakuwa umewekwa pale na watu. Nchi kukuamini, manake ni watu wamekuamini, wamekuweka hapo, wamekuweka hapo kama ni mtu unayeweza ukatetea ulinzi wao, ukatetea usalama wao, ukatetea namna yao ya kuishi kwa haki. Kama ni mtu ambaye unaweza ukatetea utu wao na kuishi kwa uhuru kwenye nchi hiyo kwa amani bila uvamizi wa aina yoyote. Sasa anatokea mtu anaitwa mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa, na anafanikisha kifo cha mtu ambaye hana hatia. Anatokea mtu anaelezea kwamba huyu mtu alikiri kwa kinywa chake amefanya kitendo hiki, alikiri na alitoa sababu, ameelezea, amefafanua kwamba mtu huyu alikiri na ametoa sababu za kwa nini alifanya. Kwa nini mamlaka husika mnakaa kimya? Mamlaka mnazohusika kuteua hao watu, kama ni rais, kwa nini rais unakaa kimya? Kwa nini wizara husika mnakaa kimya? Ninyi hapo mlipo mliwekwa na nani? Si kana kwamba mnaonyesha. Yaani hii ni lugha ya wazi kabisa. Uongozi tulionao Afrika sio uongozi ulioko kwa ajili ya kutetea maslahi ya wananchi, ni uongozi ulioko kwa ajili ya kutetea matumbo yenu, na ni lugha wazi inayoonyesha tusiwaamini tena mahali popote. Kama ni viongozi mnaoweza mkasimama na mkatetea raia, tusiwaamini tena popote. Hiyo inakuwa inatuonyesha mwanasiasa ni kiongozi wa aina gani. Mwanasiasa, yani inaonyesha kabisa ni watu mlioko kwa ajili ya matumbo yenu, kwa ajili ya ulaji na ufanikishaji wa mambo yenu.
Mambo yenu kwenda vizuri, kula, kushiba, kufanikiwa, kujipatia utajiri, mali, kujilimbikizia mali, lakini hamko kwa ajili ya kumtetea yeyote wala kwa ajili ya yeyote kupata mema. Mimi niseme msikae kimya, msikae kimya, msikae kimya. Ni vema mngetafuta jambo moja lieleweke, lieleweke. Kama huyo mtu amefanya, aulizwe, umefanya hujafanya? Kama anasema hajafanya, ambaye ametoa shutuma hizo amwage ushahidi mwingine ili ijulikane. Kukaa kimya kuna maanisha nini? Kukaa kimya kuna maanisha nini? Mmemdharau sana, kwa sababu kila mtu au tuseme kila raia anapofanyiwa ubaya, hata kama ubaya huu amefanya mtu mkubwa, ana haki ya kusema nimefanyiwa ubaya. Kila raia wa nchi anapofanyiwa ubaya, hata kama ubaya huo amefanya mtu mkubwa, ana haki ya kusema nimefanyiwa ubaya. Yaani ubaya haijalishi amefanya nani, utabaki kuwa ubaya. Ubaya utabaki kuwa una madhara, haijalishi aliyefanya ni mkubwa ni mdogo, ana cheo kikubwa, ana ulinzi, ana ving'ola. Alichofanya alimadam ni ubaya, kitabaki kuwa ni ubaya. Ndio maana tulikwambia Biblia hii na Qur'an ni vitabu vilivyoandika historia za watu, ni vitabu vilivyoandika nani alifanya nini, kilimtokea nini. Wewe hata ukasema siamini Biblia, alimadamu utafanya kama fulani alivyofanya, kitakutokea kile kile kama alichofanya fulani. Alimadamu utamuua Naboth kama Ahabu alivyofanya, alimadamu utamuua Naboth ambaye ulitaka kunyang'anya shamba lake, hana hatia, umemuua, kama vile ambavyo Eliya Mtishbi alitabiri juu ya damu ya Ahabu na Yezebeli, ndivyo ambavyo damu ya wewe ambaye unatimiza ubaya juu ya mwenye haki itafanywa vivyo hivyo. Haijalishi Biblia unaiamini hauiamini, ubaya utabaki kuwa ubaya, na ubaya haijawahi kuwa ni njia ya wewe kupanda cheo, ya wewe kutamalaki, ya wewe kuwa na mali. Haijawahi kuwa ni njia ya kusema watakuwa wananiharibia, ngoja sasa nifanye kitu niwakomoe. Hauwakomoi, unajikomoa mwenyewe, unajikomoa mwenyewe, kwa sababu kwa vyovyote vile ubaya hakijawahi kuwa ni kitu cha kukutengenezea. Always ubaya kitakuwa ni kitu cha kukuharibia. Siku hata siku utakuwa unajikuta unajilaumu kwa nini ulifanya ule ubaya, na utakuwa unaishi kwenye maisha ambayo hauna amani siku zote. Kwa nini? Kwa sababu ya ubaya fulani ulioifanyia roho ya mwanadamu isiyo na makosa, isiyo na hatia. Mamlaka za uteuzi, mnapokaa kimya mnamaanisha nini? Mnapokaa kimya mnamaanisha nini? Mtu anaomba, naomba niwe na ulinzi, mnakaa kimya. Anaongea, inamaanisha hamsikii au mnamaanisha nini? Mimi nachojua mnasikia, ila mnakaa kimya makusudi. Mnachojua mnasikia, ila mnakaa kwenye ofisi zenu, kwenye vyumba vyenu, mkipanga na kukusudia mabaya zaidi, kwa sababu waovu huwa mnasuluhisha ubaya kwa kupanga mabaya zaidi. Nami nachosema ni kwamba kuanzia mimi na wote ambao tunamfuatilia mtu huyu, tunajua mabaya yoyote yakimpata, wahusika wa kwanza wa kuwabana ni ninyi, ndio wahusika wa kwanza, kwa sababu mmekaa kimya, mmesikia mtu wenu mliyemteua, mmemweka kwenye nafasi, mmesikia ametimiza mabaya kwa mtu asiye na hatia, mmekaa kimya. Hatujasikia ametumbuliwa hadharani. Tushasema Biblia hii, anayetenda mabaya anakemewa mbele ya wote, ili na wengine waogope. Ndio maana enzi za Magufuli watu walikuwa wanatumbuliwa waziwazi, watu walikuwa wanafukuzwa kazi waziwazi, waliokuwa ni wafanyakazi hewa wanaondolewa waziwazi, takwimu zinatangazwa. Kwa nini? Ili na wengine waogope kutenda mabaya. Ndio kusudio la kuwafukuza wengine hadharani. Lakini nasikia tu rais anaapisha viongozi, rais anafanya hiki, anaongea na hawa, anaongea na hawa. Kwa nini hawa ambao umesikia makosa yao usifanye uchunguzi, usitafute data? Kwa nini usiwaondoe? Kwa nini usishughulikie vitu kama hivi? Vitu kama hivi vinazungumzia usalama wa mtu.
Kuna mtu huyu unavyozidi kumwacha madarakani, kuna mtu usalama wake unakuwa uko hatarini sana. Kwa nini usishughulikie hivyo vitu? Ni cases ambazo ni urgent. Kwa nini usishughulikie kesi kama hizo? Kwa nini wewe unasikia vitu ambavyo ni vya dharura, vitu ambavyo ni urgent, vitu ambavyo vinashughulika na uhai wa mtu, wewe unaendelea tu na mambo yako ya vikao? Kuna mambo hata wewe kama ni rais ni nani, ukisikia kuna mtu fulani wa muhimu sana kwako anaumwa, unaweza ukaghairi vikao ulivyokuwa navyo ukaenda kushughulika mtu yule ataokolewaje maisha yake. Kuna mambo huwa tunashughulika nayo, yani utu ulikuweko kabla ya dini zetu, utu ulikuweko kabla ya Biblia wala Qur'ani. Kuna mambo watu wakiona kabisa jambo hili limetokea wanalishughulikia lile kwanza. Kwa nini? Kwa sababu ya umuhimu wake, hatari ambayo mtu anakuwa nayo. Ukimya mnaokuwa nao, mnatuweka kwanza, mnamweka baba yetu Mbarikiwa kwenye hatari, lakini pili, mnatuweka wote ambao tunaisimamia na kulifafanua na kuliongea jambo hili kwenye hatari zaidi. Na jambo hili linakuwa linatujulisha, na niseme hata kwa umma wa Watanzania wote, mwe mnajua, iwe ni mimi iwe ni babangu Mbarikiwa, akiondoka au akipata na madhara, muhusika wa kwanza ni huyo ambaye ametajwa. Kwa sababu gani? Si tutamwaminije? Kwanza yeye mwenyewe kwa kinywa chake amekiri alihusika, amekiri alihusika, aliratibu, ilikuwa ni njia ya kumtuliza Mbarikiwa. Lakini pili, mamlaka zinazohusika kumteua hazijaongea chochote, lugha inayoonyesha wako pamoja, wanakula sahani moja, walimtuma afanikishe hilo. Kwa hiyo sisi tunachojua ni kwamba hapa tulipo usalama wetu unavyozidi kuwa hatarini zaidi ni kwa sababu kuanzia mamlaka husika na muhusika mwenyewe na walioratibu mpaka saa ya sasa, huenda wako kwenye mipango ya kufikiria watamdhuru vipi Mbarikiwa, watanidhuru vipi mimi au yeyote ambaye anachambua sana swala hili na kujifanya kama yuko kimbelembele. Mimi ninachosema ni kwamba hatutaacha kuongea hili jambo mpaka watu hao wameadhibishwa, vinginevyo tuondoke duniani. Lakini kama tutaondoka, tutakuwa hai, tutaongea kwa hatari yote, kwa sababu ubaya sio staili ya maisha. Ubaya sio mtindo wa watu kuishi humu duniani. Yaani humu duniani kama tutaishi na kuacha wabaya wafanye ubaya, tutaondoka duniani tukiwa tumechoka sana. Tutaondoka duniani tukiwa tumepigika sana. Hapa tu tulipo tuna makovu ya waovu kutumiza. Hatuwezi tukawaacha waendelee kutumiza. Ni heri makovu haya yatumike kama silaha kuwatokea nje ya lango, mjue ubaya sio staili ya maisha, na tutaongea mpaka waovu waadhibishwe, ili na wengine waogope kufanya mabaya, vinginevyo labda mtuondoe duniani. Ila mamlaka husika kukaa kimya, mnatuonyesha kwanza, moja, mlikuwa mstari mmoja na wao, lakini pili, mnatuonyesha ninyi ni viongozi wa kutetea matumbo yenu na makusudi ya wazungu. Huo ndio ukweli. Huwezi ukawa unatetea anaitwa raia, alafu raia anakuletea mashtaka. Ameongea mbele ya umma, kwa sababu angekuja kuandika barua Ikulu wapi, mngemzima kimya kimya. Ameongea mbele ya umma na rais utakuwa unasikia, mamlaka husika zinasikia, watu wa karibu sana na rais mnasikia. Kwa nini taarifa kama hizi hazifanyiwi kazi? Kwa nini hazifanyiwi kazi? Usiseme mimi labda rais na vikao vingi sisikie. Amna, unasikia. Acha kudanganya moyo wako, unasikia, ila unakaa kimya makusudi. Unakaa kimya makusudi kwa sababu huenda hata hao watu wenyewe mlikuwa tu mnateuana teuana kwa ajili ya ulaji, huenda kwa sababu kuna bwana fulani aliwahi kuwa kwenye nchi, kuna watu aliwateua, walikuwa kuna mambo fulani wanasimamia. Ulipokuja wewe, wale watu wote ulipangalua, ukaweka watu wa kuupiga mwingi ambao wanatuambia kama tozo mnaona ni nyingi, hameni nchi, ambao wanatuambia kwamba kuanzia hapa tulipo bei za vifurushi hazibadiliki, wakati hapa tulipo zimeshabadilika sana. Hapa tulipo Zimeshabadilika kuwa gharama za juu sana, ndo watu uliowaweka. Lakini kuna bwana mmoja alikuweko, aliwaondoa wote, aliwaondoa kwa sababu bila shaka najua aliona utendaji wao haukidhi matakwa ya wananchi kumchagua yeye aweko pale kwenye nafasi ya urais. Sasa tunaongea haya tukiwa kwenye hatari nyingi, lakini tufanyaje? Tufanyaje? Tukiwa hai tunakuwa tumekufa, na hata tukifa tunakuwa tumekufa pia. Tufanyaje? Hata tukikaa kimya bado tunakuwa kwenye hatari, hata tusipoongea tunakuwa kwenye hatari. Tufanyaje? Mamlaka husika, kwani mnakaa kimya? Kukaa kimya kuna maanisha nini? Kunaashiria nini? Kunafunua nini? Kunaongea nini? Kimya kingi, Waswahili wanasema kina mshindo. Anayefanya makosa alimadamu wewe ndo unayehusika kumwadhibisha. Ukisikia mwadhibishe waziwazi. Hatuoni haya kumsema Magufuli kwa sababu yeye mtu alikuwa akisikika amefanya dhuluma, ni wazi wazi anatumbuliwa, watu wote wanashika adabu. Na ndio maana enzi za Magufuli waovu walikuwa wanafanya uovu kwa siri. Kwa nini? Ukijulikana unatumbuliwa waziwazi. Kwa nini tunakuwa na uongozi ambao waovu wanafanya uovu kwa kujigamba na kujidai na kuonekana hakuna mtu anayeweza kuwafanya lolote? Na wewe ambaye unaonekana kama rais uliyechaguliwa na wananchi upo, mi niseme tu lugha, unaonekana kama rais. Mi sikuoni kama rais kwa sababu rais sio le jina rais. Rais ni yale unayofanya. Wananchi kama walikuchagua wewe ni mtu utakayewatetea, utakayetetea maslahi yao, na wewe ukafika pale ukawa tu unashughulika bize na mambo yako, hakuna lolote ambalo wale waliokuchagua unashughulika nalo. Wewe ni rais jina, rais jina. Mtu haitwi kwa mfano mchungaji kwa sababu ni jina. Mchungaji ni kondoo kushiba au ng'ombe kushiba, kunenepa. Hauitwi rais kwa sababu jina, utaitwa rais bora au mzuri kwa sababu ya watu wako wananufaika kiwango gani, wanastawi kiwango gani, wanafurahi kiwango gani chini ya uongozi wako. Mimi niseme watu kama hao wanaofanya haya, ikiwa hawatawajibishwa wazi wazi, watatuonyesha kwamba bila shaka hata ninyi wenyewe mnaoitwa viongozi ni viongozi wa mshahara, kama ni waziri, waziri wa kuchumia tumbo. Timotheo wa kwanza 5 mstari wa 20, wale wadumuo kutenda dhambi uwakemee mbele ya wote, ili na wengine waogope. Wale wadumuo kutenda dhambi, dhambi ni ubaya, dhambi ni kitu kinacholeta madhara kwako na kwa mwingine. Wale wadumuo kutenda mabaya uwakemee mbele ya wote. Kwani wewe kuwa afisa usalama, usalama ndio kuua wasio na hatia? Kuua wasio na hatia ndo usalama? Kuua watu ambao wanatetea na kuongea ubinadamu ndio usalama huo? Wewe ni afisa usalama au afisa ukatili? Mamlaka mnazohusika, mkimwacha mtu huyu kwenye uongozi, kwanza mpaka sasa hii siku zote mmemwacha kwenye uongozi, ni ishara nyie ni wachumia matumbo, kwa sababu hata kama uchunguzi ungekuwa unaendelea tungesikia moja, amesimamishwa kazi; pili, amewekwa chini ya ulinzi, amewekwa lock up mahali kwenye kibano mahali. Lakini siku zote bado yuko madarakani, yuko anaingia ofisini, anaupiga mwingi. Mnakuwa mnamweka Mbarikiwa kwenye hatari kiwango gani? Mnakuwa mnamweka kwenye hatari kiwango gani? Siku zote hizi bado huyu mtu yuko anapanga mipango ya mnakuwa mnamweka Mbarikiwa kwenye hatari kiwango gani? Nyie ni wachumia matumbo, watu mlioko hapo kwa ajili ya matumbo yenu. Mimi naambia kama Bwana aishivyo, iwe mimi nitaondolewa, iwe Mbarikiwa ataondolewa, iwe yeyote kati yetu ataondolewa, kama Bwana aishivyo, mipango yote ambayo mtakuwa mmeipanga mmefanikisha hayo. Kwa vyovyote vile yale mliyokusudia yatokee kutua, mtatua, lakini kwa vyote vile mtagundua yale mliyotaka tupate vyeo, Tutamalaki, tuwe na fedha, tujenge majumba, tufanye hiki, tufanikishe lile. Asiweko mtu atakayekemea uovu wetu, asiweko mtu atakayeongea ubaya, asiweko mtu atakayeongea tunaupiga mwingi. Ni kweli hata kuweko mtu atakayeongea mnaupiga mwingi, lakini huo mwingi hautapigika. Iwe unaamini au hauamini, huo mwingi hautapigika, asema Bwana wa majeshi. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliaye kutoka nyikani. Tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, kwa kuwa Bwana yu karibu kuja. Naye ni heri kila mtu atakayeteswa, atakayefungwa, atakayefiwa na hata kufa kwa ajili ya jina la Kristo, apate kupumzika baada ya taabu zake. Maranatha, maana yake Kristo yu karibu kuja, na hii dunia i karibu na kutoweka, kama baadhi ya watu wataondolewa kwenye hii dunia. Yesu awe pamoja nawe. Amen.
Watakatifu hao mbinguni wakutana kumlaki.